Kunijalia uzima na afya njema na pia kupata nafasi kuweza kucheza mchezo wa jana. Namshukuru Mungu kwa sababu nilicheza vizuri na yote ni kutokana na maandalizi niliyopata kutoka kwa walimu na hata kwa wachezaji wenzangu pia, sababu ndio ni kweli nilikuwa sijacheza hata mchezo mmoja na jana ndio ulikuwa mchezo wangu wa kwanza, lakini kutokana na maandalizi niliyokuwa nayo mimi mwenyewe, maandalizi yangu binafsi na ya timu kwa ujumla na makipa wenzangu, jinsi tunavyojiandaa, jinsi tunavyopeana morale tukiwa kwenye mazoezi, tunavyoelekezana, namshukuru Mungu nimeweza kucheza vizuri na mechi ya jana ilikuwa nzuri sana. Jana nilipoona jina langu kwamba kwangu naanza, kwanza nilipokea vizuri, nikasema sababu ni muda mrefu sana, shauku yangu ni kupata nafasi ya kucheza. Na jana nilivyoona jina langu lipo kwenye kikosi cha kwanza, nilifurahi na pia niliweza kumwomba Mungu anijalie niweze kucheza vizuri na kwa utulivu zaidi. Kibinadamu unyonge upo, lakini pia unaangalia na wale watu uliokuwa nao kwenye nafasi ambayo upo wewe mwenyewe unayocheza. Mimi nafasi niliyokuwa nayo wenzangu wamenizidi sana michezo, uwezo, kwa hiyo huwa najifunza sana kupitia wao. Kwa hiyo linapotoka listi nikiwepo sawa, nikiwa sipo basi naongeza juhudi kwenye kujifunza kwao na uwanjani kwenye mazoezi nini, ili mradi nikipata nafasi niweze kufanya vizuri. Kitu ambacho labda ningeweza kueleza, labda hali ya hewa tu ilinisumbua kidogo, na kutokana na swaumu nilikuwa nimefunga kidogo, ilikuwa ni hata ukipiga kelele kupanga timu defense kidogo ilikuwa inanipa ugumu, ndio maana muda wote nilikuwa mpaka sasa hivi pia sauti haijakuwa vizuri kutokana na hali ya hewa jana ilivyokuwa. Kwangu nimepokea kama changamoto, sababu siku zote ukisifiwa ni changamoto na ukilaumiwa pia ni changamoto. Ukisifiwa ni changamoto kubwa sababu unatakiwa uendeleze pale ulipoishia, uendeleze zaidi. Na ukilaumiwa pia ni changamoto, unatakiwa ufanye vizuri ili
Sauti ya kipa, sauti ya mamlaka.
mambo yaende sawa.
Hilo neno ukilisikia unapata picha gani?
Siku zote ujue kipa kwenye nafasi yake anatakiwa aheshimiwe, hasa kwenye kuna baadhi ya situation zikitokea, kipa ni mtu hatari kwenye maeneo yake. Kwa hiyo ndo maana muda mwingi sana huwa tunatumia hiyo kauli, hasa mimi na Beno, kwamba sauti ya kipa iheshimiwe, sababu kipa kwenye eneo lake hatakiwi kumpisha mtu, ila yeye ndo apishwe afanye kazi yake, lakini sio yeye kumpisha striker. Siku zote mchezo wa dabi, dabi ni dabi. Mchezo wa dabi siku zote hauwezi kuwa rahisi, sababu mchezo wa dabi siku zote unakuwa na mambo mengi sana nje ya uwanja na hata ndani ya uwanja. Lakini sisi kama wachezaji tunajiandaa vizuri, sababu ni mechi, yani si huwa tunaichukulia ni mechi tu kama mechi nyingine. Alafu kutokana na nafasi yetu tulikuwepo kwenye msimamo, inatulazimu tushinde hiyo mechi ili tuweze kujiweka sehemu nzuri pia kuweza kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunauchukulia na umuhimu mkubwa sana kiupande wetu sisi wachezaji.